Na mtazamaji wa ZTV, karibu kwenye dondoo za magazeti, ikiwa ni Jumaa ya Machi 17, 2023. Hapa ninayo magazeti kadhaa, lakini nikianza na gazeti la Mwananchi, ukurasa wake wa mbele kabisa linaandika habari kubwa, miaka miwili bila JPM. Leo taifa linaadhimisha miaka miwili tangu kuondokewa na aliyekuwa rais wa awamu ya tano John Magufuli, huku wasomi, wanasiasa na wananchi wakielezea wanavyomkumbuka kama alivyofanya Ikulu. Nikihamia kwenye gazeti jingine ambalo limeandika habari mbalimbali, gazeti la Majira, kalamu ya Samia yageukia maraisi, afanya mabadiliko mara yaanika matokeo ya shilingi milioni 420 kwa miaka miwili ya uongozi wake kuwa mgeni rasmi mashindano ya Qurani. Polisi Manyara yashinda vita dhidi ya wakatili. Gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele linaandika kilio toto afya kadi cha tikisa, wadau waonya wengi kukosa matibabu kisa. Endelea ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Lakini Uhuru linaandika Rais Samia gumzo Afrika Kusini, baba jela miaka 30 kwa kumbaka mtoto wake, waziri mkuu awashukia wakurugenzi mabonde ya maji nchini. Gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa mbele linaandika Samia aita wawekezaji Afrika Kusini, atunukiwa nishani ya juu ya heshima. Afrika Kusini yasajili miradi ya bilioni 321. Majaliwa aonya ankara za maji kuichafua serikali. Machinga ukurasa wake wa mbele linaandika miaka miwili ya Rais Samia, TARURA Geita wazidi kuimarisha hali ya usafirishaji. Rais Samia kumwaga kicheko sekta binafsi. Lakini nikimalizia na gazeti la Mwanaspoti mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani, ukurasa wake wa mbele linaandika Simba waapa kambini, Robertinho aonyesha vidole vitatu, awaita mashabiki. Kisa Waarabu, Pluijm awapa akili Yanga, Diarra mwendo wa noti tu, ishu ya shilingi milioni za fei, Ten Hag atoa onyo kwa wapinzani, Chama atia neno uteuzi Taifa Stars, siri ya kutodumu ligi kuu, Azam Sports Federation Cup mechi za kisasi. Ni hayo tu kwa uchache kwenye upande wa magazeti. Endelea kusalia nasi kwa habari ambazo zinafuata hivi punde.
Hello everyone. Up
Asante.